Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tena tupo katika kipindi chetu cha Ista'iddu li Ramadhani, au mimi napenda kukiita Asta'iddu li Ramadhan, ninajiandaa na Ramadhani, au naweza nikasema kwamba jiandae na Ramadhani. Katika halaka zilizopita tumeona mengi ambayo tumeyazungumza ambayo tunatakiwa tujiandae nayo kwa ajili ya Ramadhani, na hili likiwa la mwisho la namna gani unaweza ukajiandaa na Ramadhani. Ni vipi unaweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unajiandaa na Ramadhani kwa kufanya maasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajiandaa na Ramadhani kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunasema unajiandaa na Ramadhani kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Tukiingia katika kipengele chetu cha mwisho kwamba al-azmu wal-himmatu al-aliya, ni kuweka azma ya azma ya ukweli kabisa, tena iliyokuwa juu, kwamba katika Ramadhani hii nitafanya hili na hili na hili na hili, yaliyokuwa ya mazuri tena yaliyokuwa mema. Lazima uweke nia hiyo katika maandalizi. Nia Ramadhani inayokuja baada kama wiki moja wiki mbili basi, au siku mbili siku tatu, basi lazima uweke nia kwamba katika mwezi huu mimi insha Allahu Taala nitajipinda kweli kweli katika kufanya matendo mema. Haya ni katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu jambo lolote linaenda na nia. Innamal a'malu binniyati, kwamba kila jambo linaenda sambamba na nia. Kwa na wewe au na sisi sote tuishi kwa nia na tuweke nia iliyokuwa ya ukweli ya madhubuti, kwamba ndani ya Ramadhani hii tujitahidi sana kujipinda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqdu niyyati wal azmi as-sadiq ala salahu al-qawl wal amali wal ijtihadu fi ta'a, kuweka nia ya azma ya ukweli kabisa katika kuongea maneno yaliyokuwa makweli, maneno mazuri tena na kutenda matendo yaliyokuwa mema na kufanya jitihada katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi vyote vinahitaji nia. Kama tulivyosema, innamal a'malu binniyati, kama kila jambo linaenda na nia. Kwa hivi vyote hivi lazima uweke nia wewe kwanza kabla ya Ramadhani. Ramadhani hii nitajipinda, nitajitahidi katika swala zima la kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitajitahidi katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, kusema yaliyokuwa ya kweli, yaliyokuwa ya kheri ndani yake. Lazima uweke nia. Lakini pia wa ita'u as-siyamu wal qiyamu haqqahu, na kuipa saumu ile na qiyamu, ikiwa ni tarawehe au visimamo vya usiku, kuvipa haki yake. Kuvipa haki yake. Saumu inahitaji kuilinda, basi ilinde funga yako. Usiku unatakiwa cha usingizi, unatakiwa uamke usiku uswali, umwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vivyo inatakiwa uipe haki yake. Ndugu zangu watazamaji, katika hili la kuweka nia, tunaomba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nia hii tutakaiweka sisi ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwe nia ya kweli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kutokana na nia yetu hii, hata kama hatujatenda kutokana na sababu mbalimbali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe. Miongoni mwa sababu ambazo zitakazopelekea tusiweze kutekeleza nia hii, kwamba fihi nasa yamutuna fi awail Ramadhan, wapo baadhi ya watu ambao watakaokufa, watakaofariki katika masiku ya kwanza au katika siku ya kwanza ya Ramadhani. Mathalan, leo ni Jumaa, leo Alhamis, kesho Jumaa ni Ramadhani. Sasa mtu akafa usiku wa kuamkia Ramadhani au usiku wa Ramadhani, yani mtu anaamka akiwa ni mfu tayari, ashatangulia mbele ya haki. Lakini hapo kabla aliweka nia katika nafsi yake kwamba mimi katika Ramadhani hii nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili insha Allah. Lakini Allah hakupenda mtu huyu ameondoka ndani ya siku ya kwanza ya Ramadhani, hata funga yenyewe hajaifunga, Allah amemchukua. Allah atamlipa. Hani allahum in kanu aqadu niyatu saliha. Watu hawa wanatakiwa wapewe hongera Lakini hongera hii itamfikia yule ambaye aliweka nia ya kweli, kwamba alitia nia iliyokuwa ya kweli kwamba atafanya hili na hili na hili yaliyokuwa mema. Kwa nini tusimpe pongezi? Allah atamlipa kutokana na nia yake aliyoiweka. Kwa hiyo Waislamu tuwekeni nia, hasa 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 kipindi hiki tujitahidi Allah atufanye wepesi ili tuweze kuifunga funga hii ya Ramadhani kiukweli kabisa, tukitaraji malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo ambao watakufa katika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Wapo hawa Allah ameshawapangia tayari. Inawezekana mimi na wewe hatujui tutakufa katika kumi gani. Kwa hiyo maandalizi yanahitajika mapema. Kwa kipindi hiki ndio kipindi cha kuweka nia iliyokuwa ya juu, nia iliyokuwa ya kweli, namna gani unaweza ukatekeleza yaliyokuwa mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni point yetu ya kwanza kabisa. Lakini kabla ya kumalizia halaka yetu na kipindi chetu, nikupe jadwali ambalo unaweza ukaishi nalo ndani ya Ramadhani, ambalo litakayokupa faida ndani ya Ramadhani. Sisi tumezungumzia yale ambayo tunatakiwa tujiandae nayo kabla ya Ramadhani. Sasa mimi hapa kwa mapenzi yangu kwako wewe ninakupa haya machache kwa ajili ya Ramadhani. La kwanza, al-iqlalu min kalami ma'an nasi illa fi dhikri wa tilawati al-Qur'ani, kufupisha au kuongea maneno yaliokuwa machache pamoja na watu, isipokuwa katika dhikri ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'ani. Mtaje sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma sana Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa ndio muda wake. Soma sana Qur'ani, mtaje sana Allah, Allah, mtaje sana Allah katika mwezi huu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini la pili, ahrisu ala aljulusi akbar waqtu mumkin fi masjid, kaa sana msikitini, kaa sana msikitini, kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri, sehemu tukufu katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa sana msikitini, kwa sababu ndani ya msikitini unaweza ukakaa ukasikiza mawaidha, ukasoma Qur'ani na mengineyo. Acha kukaa kwenye vigenge vigenge, cheza karata karata ambavyo havina faida. La tatu, akthib na sadaqati fi Ramadhani, jitahidi sana utoe sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sadaka toa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Allah humlipa mja kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. La tano, la tukathiru min al-akli an al-iftari, usile sana, usifuturu sana wakati wa kufuturu, ukapakia mpaka ukashindwa kuhema, unakaa una tumbo liko juu juu, unahemea mdomo, ushakula umefukia kweli. Kula kiasi ambacho unaweza ukala na ukaweza kusimama kwa ajili ya kuswali tarawih. Lakini pia la tukathiru minan naumi fi Ramadhan, usilale sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukienda msikitini, misikiti imejaa watu wamelala hoi bin taaban. Fa inna kathrata an-nawmi tatrukuka faqira min alhasanat, kulala sana kuna kuacha ukiwa fakiri kutokana na matendo mema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni machache ambayo nilipendelea niwafikishieni ndugu zangu Waislamu ambao mnatutazama hivi sasa kupitia TV yako pendwa ya Africa TV, na iwe sababu yetu sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe madhambi yetu, na iwe sababu yetu sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha pamoja katika pepo yake siku ya Kiyama. Yako mengi ambayo tumeyazungumza na kichobakia hivi sasa ni wewe Muislamu na mimi pia kuyafanyia kazi haya yote ambayo tumeyasema, ili tuweze kuwa ni miongoni mwa wanaofanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yote tumeyazungumza ni katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unakaribia, mwezi huu unahitaji maandalizi. Usifanye maandalizi kwa kupiga bajeti yako tu, uangalie namna gani utatumia iftari yako, daku yako utakula vipi iftari daku yako, utakula nini na nini Ramadhani nzima. La, bali fanya maandalizi katika masala kama haya yalikuwa ya kheri. Mambo kama haya tuliyozungumza hapa, ndio maandalizi hayo ufanye kwa ajili ya Ramadhani. Wapo familia nyingi sana wanafanya maandalizi kwa kupiga bajeti yao ya Ramadhani, kwamba Ramadhani hii tutafuturu, siku ya kwanza tutafuturu hiki na hiki na hiki, mpaka Ramadhani inaisha, bajeti yao ipo imewekwa na tayari pesa imeshatengwa kwa ajili ya Ramadhani. Sawa, haya ni maandalizi, lakini bado ilitakiwa tufanye maandalizi yaliyokuwa mazuri zaidi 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 kwa kuacha maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuingie ndani ya Ramadhani tukiwa wako wasafi, tukiwa tuko wazuri, tukiwa tunasifika na tabia njema, tukiwa tushazizoesha nafsi zetu kutoa sadaka, tukiwa tukiwa tushaanza kudumu na kusoma Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya Ramadhani ndiyo mwezi ambao ulioshuka Qur'ani. Haya yote haya tuliyozungumza yanahitaji maandalizi, na maandalizi yake ndio haya, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kwa haya ambayo tumeyazungumza, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyatekeleza. Mimi nitakuwa sina shukurani kama sijamshukuru ndugu yangu Idrisa Mwaita ambaye alikuwa nyuma kamera kule, ambaye ndio anasababisha mpaka hivi sasa unaniona ndugu yangu Muislamu na mtazamaji wa Africa TV. Kwa kweli nimshukuru sana kwa ukarimu wake, upole wake na tumeshirikiana kwa haya yote ambayo mpaka tumefikia hivi sasa. Kwa kweli sina la kumlipa, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayemlipa. Mimi niseme kwa haya ambayo tumezungumza, wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.